Katika jina la Yesu Kristo tunakuinua, tunakupa heshima, tunakupa utukufu, tunakupa sifa zote, sababu umetosha na hakuna kama ya Baba na kutapatikana mwingine. Kwa rehema zako, kwa upendo wako mwingi ambao una kikomo, Yesu wetu na Baba wetu, tumekuinua, tumekupa sifa, tumekupa utukufu, tunakupa shukurani zote, sababu umetosha na hakuna kama wewe. Baba ni mmoja, naye ni Kristo Yesu. Baba mwenye dunia yote zima, Baba mwenye taifa la Kenya, Baba mwenye dunia yote, Baba ambapo hakupewa utukufu, Baba ambapo ni wa milele na milele, Baba ambapo anastahili kuinuliwa milele na milele. Neno lako linasema tusiabudu Mungu mwingine ila kuabudu wewe peke yako. Tunaposoma neno la asubuhi ya leo, tunakuhitaji utembee nasi, uhitaji uwe pamoja nasi kwa wema wako, kwa fadhili zako, kwa upendo wako mwingi. Baba una kikomo. Baba tembea, tupe ufunuo kwa ajili ya utukufu wako, kwa ajili ya wema wako. Karibu Yesu, tuongoze. Sifa zikurudie kwa jina la Yesu aliye tena ndiye Mwokozi, tuomba na kuamini. Kitabu cha Waibrania 12 verse number 14. Kitabu cha Waibrania 12 verse number 14 tunataka kusoma.
Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao.
Biblia inasema vizuri, tafuteni kuwa na bidii, kuwa na amani wakati wote, na hiyo utakatifu ambao hakuna mtu atakaye ona Mungu kuwa na utakatifu. Maandiko inasema tafuteni amani katika kuwa na amani kwa bidii katika watu wote. Haijasema watu wadogo, haijasema watu hawa, haijasema kabila fulani, imesema watu wote. The main point ni ati tuwe na amani na watu wote, tuwe na amani na kijiji, tuwe na amani na taifa, tuwe na amani katika dunia yote nzima, tuwe na amani mahali unaanzia kwa boma yako, uwe na amani mahali unapofanya kazi kwa soko, uwe na amani na jirani yako, uwe na amani na rafiki yako, uwe na amani na watu wale wote unawajua, uwe na amani imekuwa imezidi. Na baada ya kuwa na amani, lazima uwe na kitu kinaitwa utakatifu ili ukaweza kumuona Bwana. Naye utakatifu haiwezi ingia ndani yako bila kitu kinaitwa kuweza kuripeti ama kuweza kuomba msamaha ama kuweza kusamehea. Ndio mtu awe na utakatifu lazima aweze kusamehea. Ndio mtu awe na utakatifu lazima aweze kusahau. Usamehee na uweze kusahau na mambo iliyopita. Unajua watu huwa hawataki kitu kinaitwa kusamehea na kusahau. Wanataka kusamehea na hawezi sahau. Lazima usamehee na uweze kusahau, na baada ya kusamehea na uweze kusahau, utakatifu unaingia, amani inaingia. Huwezi pata amani, huwezi pata utakatifu na amani bila msamaha. Itadipendi na wewe ukiweza kuingiza msamaha ndani yako, ukiweza kuachilia hayo mambo iko ndani ya akili, ndani ya mawazo, ndani ya nia, hizo hila, hiyo mambo mbaya uachilie yote, msamaha utaingia ndani yako, nayo utakatifu na amani zitapatikana kwako. Na baada ya amani kupatikana kwako na amani kupatikana kwako na utakatifu, naye Kristo Yesu utaweza kumuona. Bwana asifiwe. Ni vizuri wewe kama mshirika, ama ni vizuri wewe unasikia hii neno, unaweza kujua kwamba bila kusamehea, bila kusamehea, bila kusamehea, unaweza kujua bila kusamehea hauwezi kupata kitu kinaitwa utakatifu. Bila kusamehea hauwezi pata kitu kinaitwa amani. Lakini ukisamehea utapata kitu kinaitwa amani. Ukisamehea utapata kitu kinaitwa utakatifu. Ukisamehea utapata kitu kinaitwa furaha. Utakuwa na amani nyumba lako, jirani, mahali pote utapotembea. Wakati huu ambapo tuko na uchaguzi, ni vizuri wewe utangaze amani, ni vizuri wewe utangaze furaha, ni vizuri wewe utangaze kusameheana. Tangaza amani na kusameheana, tangaza amani na kusameheana, tangaza amani na kusameheana na utakatifu. Na bila hizo na hizo vitu za tatu zimetosha kukua na zimetosha kutuma kwamba shule turudi vizuri watoto, Sababu hiyo ni kusameheana. Sio tukirudi vizuri mambo yetu itakuwa sawa, kwa sababu automatically tutakuwa tumetangaza amani nzuri, furaha. Jirani yako jua ndio rafiki yako, ule mnalala naye njaa, ule mnauza naye ugali, ule mnauza naye kibanda pale nje, jua kwamba ndiye rafiki wako. Lakini usipokuwa na hiyo amani, na usipokuwa na msamaha, na usipokuwa na ile kuripenti, na usipokuwa na kusahau mambo iliyopita, mtu anataka unasahau na mambo iliyopita. Si wakati wa kukumbuka mambo ambapo imepitwa na wakati, ni wakati ambapo ni wa kuomba amani na kuomba furaha, ili ukisahau na mambo iliyopita, furaha itakuwa ndani yako, na utamuona Kristo na Kristo Yesu. Na ndio maana hii mambo iweze kutendeka ndani yako, lazima uwe na utakatifu ili uweze kuomba, sababu kuna mambo zingine zinakuwa ndani ya moyo, unasikia utasamehea, lakini ile uchungu uko ndani ya moyo, ama ile kinonda iko ndani ya moyo, unasikia kinonda iwezi toka, hii kitu niko nayo iwezi wachilia, sababu kuna uchungu uko ndani ya moyo. Kuna mtu alikutenda kitendo, na hii kitendo unaona siwezi weza kusahau nacho. Ndio uweze kusahau nacho, lazima uwe na utakatifu, ili utakatifu nayo ulete kitu kinaitwa msamaha, ili utakatifu nao uweze kuleta Kristo Yesu bapo ako hai, aweze kuondoa ile kinonda, aweze kupea kinonda dawa, aweze kusugua ile kinonda. Unajua kuna kinonda ingine inaingiaga ndani ya mshirika ama ndani ya mwanadamu. Hiyo kinonda anasikia nitasamehea, lakini anasikia ndani ya moyo wake uzito wa kuachilia ile jambo. Hawezi enda kama ni mke wako, unasikia jambo siwezi enda kumsamehea. Hawezi enda ikawa ni mtu amekutenda kitendo ndani ambapo ni ya boma, hawezi kuwa ni mama yako, nasikia siwezi weza kumsamehea. Hawezi kuwa ni bibi yako, sio kitu siwezi weza kumsamehea. Hawezi kuwa ni mtoto wako, nasikia kitu siwezi weza kumsamehea. Ukiwa na utakatifu utaweza kumsamehea, sababu Kristo Yesu haingiagi mahali kuna hila, anaingiagi mahali kuna hila, anaingiaga mahali kuna utakatifu. Kristo Yesu akiingia ndani ya moyo wako, na baada ya wewe kupiga magoti na kuomba Mwenyezi Mungu, Kristo Yesu akiingia mahali wapo ndani ya moyo wako, ninaamini ya kwamba utapata fifa ya utakatifu, utapata fifa ya msamaha, utapata fifa ya kinonda kuwekwa dawa iweze kuondoka, iweze ya kinonda kupona. Heri mtu yule atakapokubali kwa katika maneno matatu, atafute amani katika watu wote, tena atafute kitu kinaitwa, utakatifu katika watu wote, tena atafute kitu ya tatu, atafute kitu kinaitwa msamaha ndani ya moyo wake, ndani ya mawazo yake. Hawe ni rais atakapoingia, hawe ni watu wote watakapoingia, hawe ni mbunge, hawe ni gavana, mtu wote awe na amani katika taifa ya Kenya, sababu tukiwa na amani, hiyo amani itatuma twende mbele na maisha, hiyo amani itatuma twende mbali na maisha, hiyo amani itatuma tuendelee na maisha yetu ikaweza kurudi chini. Hii nataka nikwambie kitu moja, wewe mshirika, kuwa na amani, tangaza amani, tangaza furaha, na jambo lingine samehea watu, na jambo lingine ombea taifa letu la Kenya amani. Wacha tuombe. Baba, ni asante kwa sababu umetufunza jambo moja, kwamba tuwe na amani na tuwe na msamaha katika maisha yetu. Mfalme wa rehema, umesema tuwe na amani na tuwe na furaha. Tuombe amani na hiyo amani tutakaa pamoja nayo. Tuombe furaha na hiyo furaha tutakaa pamoja nayo. Tuombe Bwana mbinguni msamaha, ama tuweze kuwa kuripenti ndani yako, nawe utatusamehea. Na ukasema tusamehee. Peana roho wa msamaha, peana roho wa msamaha katika taifa letu la Kenya, peana roho wa msamaha katika makanisani, peana roho wa msamaha katika maboma zetu, peana roho wa msamaha katika masista na mabrothers, peana roho wa msamaha katika Bwana huyo bibi na mabwana, peana roho wa msamaha katika watoto na wazazi wao, peana roho wa msamaha katika Bwana wa mbinguni taifa letu la Kenya, peana roho wa upendo, peana roho wa amani, peana roho wa furaha, peana roho wa amani. Tangaza roho wa amani ndani ya taifa la Kenya, tangaza roho wa amani ndani ya taifa la Kenya, tangaza roho wa amani katika pembe ile za nchi, tangaza roho wa amani katika mahali popote. Na kataa maroho mapo ni ya revenge, kataa maroho mapo ni ya nia mbaya, ya mawazo mbaya, hiyo nafunja hizo maguruneti, hizo maroho, hizo maspiriti, hizo nang'oa, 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 Na kuharibu. Naomba amani yako Bwana itokao kwako ulio hai. Naomba furaha yako, naomba msamaha wako, naomba fifa yako katika jina la Yesu, katika jina kuu la Yesu. Baba, ninaomba uturehemu, utusamehe, usamehe madhabahu, samehe makanisa, samehe wachungaji, samehe taifa la Kenya, samehe viongozi wote katika jina la Yesu. Baba, ni asante kwa sababu utafanya haya yote kwa ajili ya utukufu wako, kwa jina la Yesu aliye tena aliye Mwokozi tunaomba na kuamini. Amen. Jehova awe pamoja nanyi na awalinde. Asante.